Jambo la kwanza itasomwa barua au hati ambayo inamteua Padre Athanas Mgimba kuwa paroko wa parokia yetu hii ya Njombe. Na baada ya kusomwa barua hiyo, vika kwa ajili ya mapadre ndiye atakayeisoma. Nitamwomba Baba Askofu atamketisha paroko wetu mpya katika kiti. Ni utaratibu mpya ambao Baba Askofu ameuanzisha ili kutushirikisha sisi sote kwamba haya yanayotendeka ni rasmi na yafahamike na sisi wote. Basi nimwombe vika kwa ajili ya mapadre aje aisome hati.
Yahusu kuteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Njombe. Tafadhali husika na kichwa cha barua hapo juu. Awali ya yote, napenda kukushukuru na kukupongeza kwa utume wako katika majukumu yako kama katibu wa jimbo na ofisi ya ardhi. Pamoja na majukumu hayo, kwa barua hii ninakuteua kuwa paroko wa parokia ya Njombe. Pamoja na wajibu zingine za paroko, tafadhali rejea sheria kanuni namba 528 mpaka 535. Uteuzi wako utaanza tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ninakutakia utume mwema katika utumishi wa taifa la Mungu. Eusebio Samuel Kyando, askofu wa jimbo la Njombe.
Nikuombe paroko mpya usimame. Baba paroko wetu wa zamani, naomba uhamie nafasi atakayokuwa anatoka Baba Mgimba, na kuomba Baba Askofu kwa heshima na taadhima umketishe paroko wetu mpya katika kiti chake rasmi. Asante Baba Askofu. Hiyo maana yake sasa ni rasmi, mamlaka na madaraka yote anayo juu ya parokia hii ya Njombe. Tunakushukuru.